Asante Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa tutapokea neno la shukrani kutoka kwa mwakilishi wa familia ambaye ni Dr. Asha Kigoda.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa Marais wastaafu, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, waheshimiwa viongozi wote, waheshimiwa ndugu zangu ambao tumeungana wote hapa, asalamu alaykum. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa niaba ya familia ya Dr. Abdalla Omar Kigoda, Mheshimiwa, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile tunaomba tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa yote ambayo yametokea. Sisi familia tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mheshimiwa Dokta ameumwa kama binadamu wengine. Bahati nzuri mimi na mke wa marehemu na watoto tulijaliwa tukawa India. Kwa kweli madaktari walijitahidi, lakini tunasema kila mtu na wakati wake, na huu ndio wakati ambao Mwenyezi Mungu Dokta aliita. Tunashukuru sana serikali, tunashukuru mama Spika na viongozi wote, lakini tunashukuru sana wote ambao wameguswa na walitufariji mpaka hapa. Napenda nichukue nafasi hii tuwape pole sana Watanzania, ndugu zetu wale wa nyumbani ambao ni mbunge wetu, lakini tunasema Mungu amependa Dokta apumzike. Sisi tunashukuru sana. Tumwombee kaka yetu, baba yetu, mpendwa wetu, ili Mwenyezi Mungu apumzishe mahala pema. Kwa matendo mazuri aliyokufanyia Mwenyezi Mungu atamlipa. Sisi kama familia tumeguswa sana, lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutakuwa salama. Nashukuru tena waheshimiwa, tunaomba tutie salamu kwa Mheshimiwa Rais, lakini tuwashukuru wale wote waliotuombea dua kwa kipindi kile, na Mwenyezi Mungu atawalipa. Nashukuru sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana.